Mateso fulani, unapitia maumivu fulani, lakini kwa sababu kuna viumbe wa kiroho ambao wameleta athari hizo kwenye maisha yako. Na jana tukawa tumeomba kwa sehemu na tukasambaratisha hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nipige hatua nyingine tena kutokea hapo. Kumbuka somo langu roho ya mateso sehemu ya pili. Unaweza kuandika hivyo, roho ya mateso sehemu ya pili. Nikuonyeshe kwamba ziko baadhi ya roho zinazowatesa watu. Ziko roho zinazowatesa watu. Nataka nikutajie tu kwa faida yako baadhi, ila ziko nyingi, lakini nitakutajia baadhi ya roho ambazo zinaweza kuleta mateso kwa mtu. Hii kwa nini nakutajia wewe? Kwa sababu najua wewe ni mpambanaji. Najua wewe sio yule ambaye unasubiri uombewe. Wewe ni yule ambaye yuko tayari kusimama yeye mwenyewe mpaka kieleweke. Sasa ili kiweze kueleweka lazima uwe na target. Hebu sema target. Askari yeyote mzuri huwa hapigi tu baruti yake ovyo. Yaani hapigipigi tu ovyo kwa sababu ana bunduki, ina risasi na kila kitu. Huwa anaangalia mahali husika alafu anazimimina pale. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni askari aliyeenda mafunzo, ni askari anayejua nafasi yake ya askari, lakini pia ni askari anayejua kutumia chombo chake au silaha yake kwa uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Daudi alikuwa ni askari wa tofauti sana. Daudi alikwenda kumpiga Goliathi, hakuhitaji kuchukua safreti ya mawe, hakubeba safreti ya mawe wala gunia la mawe. Alibeba mawe matano. Hebu sema mawe matano. Sasa kwa nini alibeba mawe matano? Goliathi mtu wa Gati, yeye mwenyewe kwanza ni mtu mmoja, lakini alikuwa na mbeba silaha ambaye yuko upande wa kushoto na upande wa kulia. Hao tayari wanakuwa wangapi? Watu watatu. Lakini pia alikuwa na mshikangao ambaye yeye ameshika ngao yake kwa mbele. Wanakuwa wangapi hao? Wanakuwa wanne. Alafu nyuma alikuwa na mmoja ambaye alikuwa yeye ameshika silaha. Kwa hiyo akitaka kupigana, anapigana, anapigana, asema leta hiyo, anapigana, yaani hageuki, hageuki. Lakini kuna ambaye ana silaha kule nyuma. Kwa hiyo anajua akinyoosha mkono tu nyuma anapewa silaha, anatoa, anarusha. Akiona hii haijafanya vizuri, anarusha tena mwingine, anapewa, anarusha. Kwa hiyo jumla hao wanakuwa ni watu wangapi? Wanakuwa watu wangapi? Wanakuwa watu wangapi? Watu watano. Sasa Daudi yeye hakuchukua mawe 20 wala hakuchukua mawe 10. Alikuwa amechukua mawe matano kwa sababu wako mtu watano, kwa sababu anajua nikimkosa Goliathi wabeba silaha wake watafanyeje? Watainuka. Kwa hiyo kila jiwe moja lilikuwa lina mtu mmoja. Ninatangaza kuanzia sasa, neno moja liangushe mtu wake, neno la pili liangushe mtu mwingine, na asitokee yeyote ambaye hataathiriwa na maneno yako, jina la Yesu. Ukijua nafasi yako katika ulimwengu wa roho unatamba. Bwana Yesu asifiwe. Hama kwenye ule mchezo wa kusema najaribu na testi. Hatutesti. Mimi hapa sijaja kutesti. Yaani hapa mimi sijaja kwenye mafunzo. Nimekuja kwenye kazi. Kwa hiyo kila ukisikia sauti yangu ikitoka, neno moja lina mtu wake. Neno moja lina uharibifu mahali. Neno moja linaangamiza mahali. Kwa ni kama risasi zimemwagwa na zinaangukia, ni kama mpanzi aliyepanda mbegu nyingine zikaanguka kwenye mwamba. Kwa hiyo tunamwaga na hakuna atakayekosekana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo sasa nataka nikutajie hizo baadhi, nitakutajia baadhi tu ili kwamba zikusaidie wakati unaomba, basi unajua kuzitaja. Unapozitaja inakuwa ni nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ingekuwa muda unatosha, ningekueleza na tabia zake. Kila mmoja ina tabia yake.
Kila moja ina tabia yake. Tukianza na hiyo roho ya mateso, ina tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mateso kwanza, tunaanza ndio tumeshaanza hivyo. Andika ya kwanza, roho ya mateso. Roho ya mateso ndio tumeanza hapo. Ninaomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Zaburi. Tunaanza hapo, roho ya mateso. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 107. Zaburi 107 na ule mstari wa 13. Ninaomba kila mmoja ufungue Biblia yako. Leo natamani nifundishe, kwa hiyo nitakuwa mtulivu kidogo leo. Sitarukaruka kama jana. Leo nataka tujifunze alafu tufanye kazi. Zaburi 107 mstari wa 13. Nataka watu tusome kwa pamoja kwa sababu leo niko darasani. Leo mwalimu ameingia kushika chaki. Haleluya. Yule wa jana ni mwingine.
Amina.
Leo ni mwingine. Leo ni mpole ila yuko tough. Ni mpole lakini hacheki na kima, kwa sababu kucheka na kima utakula mabua. Kwa hiyo uelewe hivyo. Sio kwa mbona leo hacheki kama jana. Ya jana ni ya jana. Alafu ya leo mwachie Mungu, utaona jambo likitokea kwa jina la Yesu. Naomba tusome wote 2, 3.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Tusome kwa sauti kabisa ya watu ambao wanatambua kwa nini wako hapa. Tusogee tena 2, 3.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Turudie tena 2, 3.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Ehe.
Akawaponya na shida zao.
Turudie tena 2, 3.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Ehe.
Akawaponya na shida zao.
Mstari wa 14, 2, 3.
Akawatoa katika giza na uvuli wa mauti.
Ehe.
Akayavunja mafungo yao.
Akaivunja nini?
Mafungo yao.
Akavunja nini?
Mafungo yao.
Unaona, unajua nini maana ya mafumo? Maana yake minyororo, maana yake kamba, maana yake nira. Akavunja nira zake, akavunja nira zao, mafumo yao. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika ziki zao. Hao walikuwa na dhiki, walikuwa na shida, walikuwa na taabu. Na Biblia inasema hizo taabu na hizo ziki zikawafanya wamlilie Bwana, na Bwana akawasikia, akawaponya na shida zao. Aha. Hizo shida zao amewaponyaje? Aliwatoa katika giza. Hebu sema aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti. Hebu sema aliwatoa katika giza. 1, 2. Aha. Kuna vitu vitatu hapa nataka uvione. Akawatoa katika giza. Hebu sema giza. Sasa giza ni spirit, ni roho. Giza. Giza. Ushaikuona mtu anasema hivi, mimi hata sielewi, naona giza tu. Ukimkuta mtu anasema hivyo, anapitia mateso fulani na amejaribu mara nyingi tu kutafuta ufumbuzi aidha wa jambo hilo, lakini ikashindikana. Anasema naona giza tu, naona giza tu, sielewi, yaani sielewi nitakula nini, sielewi watoto wangu watakula nini, sielewi, sielewi nitapata wapi ada ya watoto shule, sielewi. Anaona giza tu, maanake yupo kwenye giza, na mahala palipo na giza sio mahala pazuri. Ndiyo maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, naye neno anasema nayo nuru ni nuru ya watu. Anasema ni nuru ya watu, naye neno ni nuru ya watu, nuru ya gizani, wala giza halikuiweza. Maana yake giza ni mahala pa vificho, kunafichwa vitu vingi katika giza. Kwa tunaona katika giza na uvuli. Hebu sema uvuli. Hebu sema uvuli. Lakini huu uvuli, uvuli maana yake ni kivuli. Unaona kwa mfano, unaona jua linapomulika hapa, Kuna kivuli, au unaona nikitembea unaona kuna kivuli changu hiki. Hasa hiki kivuli kinaitwa uvuli. Maana yake hiki kivuli kikipita hapa kikakaa hapa kwenye maisha yako, ina maana kuna mabaya yanakupata. Na ndio maana unaona kwa mfano unamwona Petro kivuli chake kilikuwa kinabeba uwezo na kilikuwa kinaponya. Sasa mauti sio kwamba unayo wewe, hauna mauti, ila una kivuli cha mauti, kwamba mauti imeshindwa kuingia kwako kwa sababu aidha una ulinzi wa Mungu, aidha unaweza kuomba vizuri, lakini sasa mauti yenyewe imesimama mahali, alafu kivuli chake kimeelekea kwako. Na kwa sababu kimeelekea kwako hicho kivuli, maana yake kuna vitu kwenye maisha yako vitaanza kufa. Kama ni tumbo la uzazi, utatunga mimba zinaharibika, unazaa watoto wanakufa. Au kama ni kwenye biashara, unaanza duka au unaanza genge linakufa, unaanza biashara hii inakufa. Au kama ni mifugo, una mradi wako wa kufuga kuku, utashangaa kuku anakufa tu ovyo ovyo, kumbe kuna uvuli wa mauti. Mungu akawatoa katika uvuli wa mauti. Maanake Mungu akawasogeza pale mauti ilipo, akaweka mahala pengine. Tunaona hapo Mungu hakuingia kushambulia mauti. Kuna wakati mwingine vita usiendeshe unavyojisikia wewe. Ukianza kushambulia mauti unaweza kupoteza muda wako mwingi sana, na isitoke, labda ndio misingi yake iko pale, ila wewe wamekuchukua kiroho katika ulimwengu wa roho, wakakuweka kwamba wewe unafanya kazi, unakaa Yombo, lakini katika ulimwengu wa roho haupo Yombo, uko mahala umewekwa kwenye uvuli wa giza au kwenye uvuli wa mauti, wamekuweka pale. Na kwa sababu kuna uvuli wa mauti, kila unachofanya huko kwenye mwili kinaharibika mpaka Yesu aje akutoe kwenye huo uvuli wa mauti. Leo akutoe kwa jina la Yesu. Nasema leo biashara yako aitoe kwa jina la Yesu. Nasema leo wanao awatoe kwa jina la Yesu. Nasema leo tunatoka kwenye uvuli wa mauti kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakataa kubaki katika uvuli wa mauti. Hebu sema amen. Lakini tukaona akavunja minyororo yao, akavunja mapingu yao. Maana yake wamefungwa minyororo. Unakumbuka Petro wakati akiwa gerezani alikuwa amefungwa minyororo mikononi na miguu, na amewekwa chumba cha ndani, na amewekewa walinzi, vikosi vinne vya askari wanne wanne wanamlinda asitoke pale mpaka siku hukumu yake itakapotoka. Kwa hiyo kuna watu ambao wako hivyo kabisa, wamefanyiwa hayo katika maisha yao. Maana yake wamelindwa kibiashara, wamelindwa kindoa, wamelindwa kimafanikio. Kwa hiyo huwezi kusogea kwenda mbali. Umeenda sana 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 sana, una uwezo wa kushika 5,000 tu au 100,000 tu, zaidi ya hapo huwezi kushika. Yaani kuna watu mko hapa, yani unapambana kweli kweli, unachakarika wewe, unatumia nguvu wewe, lakini huwezi kupata zaidi ya 500,000. Unapata 150,000, 150,000, lakini kazi unayoifanya hailingani na kipato unachopata, hailingani kabisa. Na hata wewe unajiuliza wakati mwingine, nini hii, mbona nafanya kazi kubwa sana? Lakini kuna mwingine anafanya kazi kama wewe, tena ndogo tu ya kawaida, yeye anaingiza mamilioni ya fedha. Unajiuliza, kwani mimi na yule tuna tofauti gani? Mbona huyu anaingiza mamilioni ya fedha? Mbona huyu maisha yake yanakuwa mazuri? Mbona huyu sio hivyo, sio hivyo. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho umefungwa, umefungwa kwamba usipate zaidi ya kile, usivuke zaidi ya pale. Maana yake wamekufunga ndani ya uzio, wamekufunga ndani ya gereza, wamekufunga ndani ya kaburi. Lakini leo Mungu anakutoa pale kwa jina la Yesu. Anavunja mapingu yako kwa jina la Yesu. Anavunja minyororo yako katika jina la Yesu. Anavunja pingu zako kwa jina la Yesu. Hebu sema leo pingu zikatike, minyororo ikatike kwa damu ya mwanakondoo. Sema naita moto wa Roho Mtakatifu kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, ninaamuru zile kamba za mauti walizonifunga nazo, ile minyororo Limetendeka. Wakati tunaomba nilikuwa naona, ushawahi kuona kwenye movie kunakuwa aidha ni shimo au kiwanja, ila unapoangalia hivi unaona hamna kitu, lakini mwenyewe ana remote, anaweza kubonyeza remote alafu likafunguka geti alafu akaingia. Nimeona mbingu ilikuwa imetanda namna hii, kwa maana ya kwamba kuna adui amezuia kitu chako cha kutoka mbinguni kisishuke. Tulipoomba nikaona lile geti linavutwa, linavutwa, linavutwa. Ni saa yako upokee kwa jina la Yesu. Nasema ni saa yako upokee kwa jina la Yesu. Mbingu yako imefunguka kwa jina la Yesu. Nasema mbingu watu wa Yombo imefungua milango yake kwa damu ya mwanakondoo. Ni saa ya kupokea baraka, ni saa ya kupokea uponyaji, ni saa ya kupokea ushindi, ni saa ya kupokea uzima kwa jina la Yesu. Haleluya! Na zisifunge tena kwa jina la Yesu. Wako mashetani wana uwezo wa kujiorganize wakaziba maisha yako kwa juu. Kwa hiyo wanakuwekea utando, yani wamekuatamia. Kuna kivuli cha kutokea angani, lakini cha mapepo wanakuzuia uishi maisha ya dhiki na ya shida. Sema kwangu haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa hebu tuangalie tabia, sitataja zote, nitakazotaja roho, lakini nataka nikuonyeshe tu tabia za hii roho ya mateso. Kwanza, mateso ni nini? Mateso ni hali yoyote ambayo inakunyima wewe uhuru, inakunyima uwezo wa kufanya utakalo kufanya. Hiyo ni tabia mojawapo ya roho ya mateso. Mateso ni ile hali yoyote ambayo inakunyima wewe kile ambacho watakiwa kuwa nacho. Lakini namba mbili, mateso ni kitu chochote kinachoweza kukukandamiza mwili. Ni kitu chochote kinachoweza kukugandamiza mwili na ukasikia maumivu. Kuna watu huwa unahisi hali tofauti katika mwili wako, na huwa unapataga maumivu wakati mwingine, aidha ukitaka kuamka. Kuna watu kutoka kwenye kitanda amke ni shughuli, au akiwa amekaa mahali mpaka kwanza umpe dakika 5, kwa sababu ukimuuliza vipi, anakuambia anasikia maumivu makali sana, ila akishaamka biashara inaendelea kama kawaida, maisha yake yanakuwa normal. Maana yake amekandamizwa, na kilichomkandamiza kinamletea maumivu. Hiyo ni roho ya mateso. Namba 3, mateso ni hali ya kushindwa kufanya kile kitu ambacho unatakiwa au unategemea kufanya. Mateso ni hali ya kushindwa kufanya kile kitu ambacho unatakiwa au unategemea kufanya. Unaposhindwa kufanya kitu ambacho unatakiwa kufanya au unategemea kufanya, huwa kinakuleta kusononeka, kinakupa hali fulani ya kutokuwa na raha. Kwa nini nimeshindwa? Kwa nini sijaweza hiki? Maana yake inaleta hali fulani ndani ya moyo kutokuwa na utulivu na kutokuwa na raha. Hiyo ni roho ya mateso. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba lakini huna hela za kutosha. Unataka kufanya biashara lakini huna mtaji. Unataka kufanya kitu lakini inashindikana. Maana yake iko roho ya mateso. Lakini pia Aina nyingine ya mateso ni ile hali inayokuzuia kwenda mbele, kwenda mbele, kutaka kufanya kitu fulani. Kuna hali inakuzuia wewe kwenda mbele. Kila ukitaka kwenda mbele huwezi. Hiyo ni aina mojawapo ya tabia ya mateso, kumfanya mtu asiende mbele, asifanye kitu akitakacho, anazunguka pale pale. Hiyo ni aina nyingine ya mateso. Lakini pia aina nyingine ya mateso, mateso ni ile hali unayosikia, ile hali unayosikia ya kuugulia ndani ya moyo. Unaugulia ndani ya moyo, yaani unasoneka ndani ya moyo. Moyo wako unakuwa umefungwa, huna raha, na hata huwezi kumwelezea mtu kwa nini hujisikii hivyo, kwa nini hujisikii raha. Huwezi kumwelezea mtu, yaani huwezi kutoa maelezo ya kutosha mtu akakuelewa. Lakini mtu ni mgonjwa, lakini mtu anajikuta anakonda tu wakati wote, anadhoofika, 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 kumbe ni roho ya mateso ndio inaachilia hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni tabia kadhaa za roho ya mateso. Sasa hebu nikuonyeshe, alafu baadaye tutarudi hapo, nikuonyeshe sasa aina au baadhi ya roho zinazowatesa wanadamu. Namba mbili, tukiacha roho ya mateso, namba mbili, roho ya kudhoofishwa, roho ya kudhoofika, roho ya kudhoofika. Roho ya kudhoofika inapoingia ndani ya mtu au inapoweka uvuli kwenye maisha ya mtu, huyu mtu ataanza kuwa hafifu. Kama ulikuwa wewe una nuru unaonekana, ile nuru inaanza kufifia. Na mara nyingi sana hii roho huwa inatumwa aidha kwa watu ambao ni star, yaani mastar. Wewe ni mwimbaji au una jina kubwa. Sasa kuna mtu anakuonea wivu, kuna mtu asingependa uendelee hivyo, ana uwezo wa kutumia roho ya kukudhoofisha ili uanze kudhoofika. Inaondoa ile IQ, ile nuru ulionayo inaanza kupotea, alafu unakuwa mtu wa kawaida. Lakini pia watu wengine ambao wanaathirika sana hii roho ni wale ambao wanafanya biashara, una bidhaa unauza vizuri, aidha wewe ni mama ntilie. Mwanzoni wakati unaanza, kabla hawajakujua wewe ni nani, na wewe kwa sababu hujui uko katikati ya nani, na ndio maana ni vizuri kutokukosa kabisa kufahamu. Biblia inasema hivi, Yesu anasema tazama, anawatuma ninyi wakina nani? Waliookoka. Anawatuma wanafunzi, anawatuma walokole, watu waliomwamini Yesu. Tazama, anawatuma ninyi katikati ya mbwa mwitu wakali. Tena Biblia inasema mbwa mwitu wakali. Sasa wewe hujui kwamba unapoenda kufungua biashara mahali, maana yake umeingia katikati ya mbwa wakali, tena wanaitwa mbwa mwitu wakali. Sasa hawawezi kukuacha hivi hivi, baadaye wakigundua wewe sio kama wao, wanakuona wewe ni wa tofauti, wanakuona wewe unauza, halafu wanakutesti hauna hirizi, wanakutesti hauna maombi, wanakutesti hauna madhabahu ambayo umejiconnect nayo, wanakutesti, wanakuona hauna kuhani ambayo umeshikamana naye. Na ndio maana ni vizuri nikuambie mtu wa Mungu, usikae kama ndege, leo umelala hapa, kesho umelala kwingine. Kaa kama mtu mwenye familia. Lazima uwe na kuhani wako, na lazima sio tu kuhani kuwa naye, lakini ujiconnect, ujiungamanishe na kuhani wako. Lakini pia lazima uwe na madhabahu, mahala ambapo ni mahali pa kujidai, mahala ambapo likitokea na kutokea waweza kukimbia kwenye madhabahu ukalala na ukamwambia Bwana, nimekuja madhabahuni kwako, unitetee, unipiganie, maana adui zangu wamenikimbiza, nimeamua kukimbia katika nyumba yako. Na ndio maana utaona kwenye Biblia wakati Sulemani anaweka wakfu lile hema la kukutania au nyumba ya Bwana, maandiko yanasema ndipo akafungua mikono kuelekea mbinguni, akamwambia Baba, ninaomba ikiwa katikati ya wana wa Israeli au katikati ya watu wako amepigwa na adui zake na akakimbia akawaonyesha maumbo yao, lakini hakukimbia Yako wewe, yawezekana kuna dhambi umetenda na umekimbia madhabahuni, umekuja kutafuta msaada, umekuja kwa Bwana. Nasema Bwana akusamehe dhambi yako na akuponye magonjwa yako na aondoe uchungu wako na aondoe aibu yako na akujenge upya tena kwa damu ya Yesu. Yesu, Mungu ni wa amani na ni Mungu ni wa ajabu sana. Anasema hata kama mtu huyo ametenda dhambi, lakini ile nia yake tu ya kukimbilia madhabahuni, manake amegundua kwamba msamaha uko madhabahuni, amegundua kwamba msaada uko madhabahuni. Daudi akasema, msaada wangu utatoka wapi? Nitainua macho yangu nitazame milima, nitainua macho yangu nitazame bahari, nitainua macho yangu kila ninachotazama sioni msaada. Nataka nikwambie, kuna wakati mwingine inawezekana tumaini lako umeweka kwenye elimu ulionayo, tumaini lako umeweka kwa wazazi waliokulea, na nikwambia hakuna tumaini kwa watu, hakuna tumaini kwa wazazi. Maandiko yasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea, bali amebarikiwa. Nani huyo? Mtu yule amtegemee Bwana. Kumtegemea Bwana, ukiwa na shida unamuita Bwana, ukiwa na vita unamuita Bwana, ukiwa umepigwa na adui zako unamuita Bwana, ukiwa umeonewa wewe muite Bwana. Anasema muiteni Bwana maadamu anapatikana. Mtu mbaya na aziache njia zake mbaya. Anasema njooni tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Leo tumekuja kwenye kikao na tuhojiane naye tena. Kuna watakaopewa afya, kuna watakaopewa mitaji hapa, kuna watakaopewa uzima hapa. Leo pokea kwa jina la Yesu, pokea afya yako, pokea uzima wako, pokea amani yako, pokea ushindi wako. Hebu sema napokea, sema napokea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya kudhoofika huwa inawatesa watu wa namna hiyo. Unaanza vitu na huna tegemeo. Wenzako wale ambao unafanya nao kazi, kuna mahala wameegesha na wameweka tumaini lao. Ni wewe tu ndio unaonekana upo upo tu, yaani unaonekana tu mjini. Leo uko hapa, ukiona hapa kwa eneo umetoka, acha jaribu na hapo, ukiona hapa kwa eneo hapo unatoka. Fanya maamuzi, wewe ni mtu mzima, fanya maamuzi. Maamuzi ni ya muhimu sana kwenye maisha. Maamuzi ni ya muhimu sana. Maamuzi sahihi yanaleta ushindi sahihi, yanaleta mafanikio sahihi. Na wakati mwingine maamuzi yanagharimu, sio rahisi hivyo. Hivyo na wazeje Shadrach, Meshach na Abednego mbele ya mfalme Nebukadreza, maamuzi waliochukua kwa watu ambao, yani kwa watu ambao wana akili za kawaida kawaida hawezi kufanya maamuzi yao. Na inawezekana hata kuna baadhi ya watu walikuwa wanawashikashika nguo wanasema, wewe usijibu, ni mfalme, wewe usijibu hivyo, wewe acha yapite tu, hayo kwani kuna shida gani? Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kuna watu walikuwa wanawaambia, sikilizeni, mtakatifu tuna mfalme, mfalme tunamjua, tumekaa naye muda mrefu, kwa sababu mnamjua ninyi, mmekaa naye ninyi, mimi namjua zaidi ya yeye aliyemweka kwenye kiti cha utawala. Kwa hiyo inahitaji maamuzi magumu sana, na ndio maana hakuna kitu rahisi. Asikudanganye mtu, kila kitu kina gharama, na watu wengi hatuko tayari kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka vitu vya chapchapu tu, haraka haraka, na ndio maana sasa, kwa sababu ya hivyo, wewe unapenda vya dezo, ndio maana unatengenezewa maji, unapewa chupa, eti chupa kama hii hii inauzwa shilingi ngapi? Mtu anauza 50,000. Na mtu kabisa eti na akili zake, yani kabisa, yani anachukua haya. Unamkuta mtu ana chupa ile yani mpaka imeisha kabisa. Unauliza mtu ana shida gani? Anasema wewe chupa ile hapa nabii. Nabii, nabii. Nabii nipa maji kweli. Nabii ametamka vitu. Na wakati hata wewe pia ni nabii, unaweza kutamka vitu kwenye haya maji. Una uwezo Maji ukavitamkia, ukaanza kuombea, Baba Mungu, katika jina la Yesu, maji haya nayageuza kuwa damu ya Yesu, na nitakapoenda kuyamimina mahali, kuyamwaga mahali, naomba Bwana neema yako itokee pahali pale. Ni vitu vya kufanya watu wote tu, wala sio mtu special. Lakini kwa sababu tumekuwa wavivu kuomba, tumekuwa wavivu kumtafuta Bwana, hatuko tayari kufunga na kuomba, hatuko tayari kulipa gharama, hatuko tayari kulala na kulalamika na kumlilia Bwana. Maandiko yanasema, tumesoma, wakamlilia Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhiki zao. Ina maana waliona kwamba mitume na manabii wa kipindi kile hawawezi kuwasaidia, wakaamua kumlilia Bwana directly. Maanake nini? Wakaona baada ya kupitia care of, hatuhitaji eti barua itoke mkoani ije kwa mtumishi wa Bwana hapa afu nipate. Kwanza za kuifungua akaisoma, akaangalia nini kidogo mbali. Sema nakataa. Sikiliza, mtu anayekupenda kwa dhati hatakupa samaki, atakufundisha namna ya kuvua samaki. Mimi napoona nyinyi hapa mmefundishwa namna ya kuvua samaki. Nyinyi sio tegemezi, ni watu ambao mna uwezo wa kujisimamia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishafikia hapo hautishiki tena. Kwa nini? Kwa sababu una uwezo, una capacity ya kuweza kujisimamia mwenyewe. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Kwa hiyo roho ya kudhoofika, hebu sema kudhoofika. Kwa hiyo unatumiwa roho inaenda kukudhoofisha kiuchumi, inakudhoofisha kiafya, inakudhoofisha, inakudhoofisha, unakuwa dhaifu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Torati ile sura ya 28, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Nikupe na andiko lake hapo. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na ule mstari wa 65. Mstari wa 65, 28 mstari wa 65 anasema, wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yote, wala hutakuwa na kitu cha wayo wa mguu wako, lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetema. Hebu sema moyo wa kutetema. Yaani moyo wa kutetemeka maana yake unatetemeka tu moyo. Moyo unatetemeka tu. Yaani kuna kitu kikitokea moyo unatetemeka. Una panic. Yeah. Una panic. Kuna watu hapa ukimfanyia kitu ana panic, anatoa macho hivi mpaka unamwonea huruma. Yaani ni wa kupanic tu, yani akisikia tu pa, hey, kuna nini? Kuna nini? Jamani. Jamani msije mkatua. Jamani ngoja jamani, taratibu jamani, taratibu taratibu. Moyo wa kutetema. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo moyo wangu hautakuwa wa kutetema, maana imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika jina la Yesu. Natamka leo niwe hodari, niwe shujaa katika jina la Yesu. Moyo wangu hautatetema kwa damu ya Yesu. Kila aliyenipangia jini litetemeshe moyo wangu. Sema ewe jini, achia, achia na achia moto, teketea kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unaona moyo wa kutetema, moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya udhaifu, roho ya kudhoofika. Tunaona hapo roho ya kudhoofika, roho ya kudhoofika. Lakini namba tatu, kuna roho ya kukonda. Roho ya kukonda ina uwezo wa kukondesha mwili, ina uwezo wa kukondesha biashara. Kukonda sio lazima mwanadamu tu akonde, lakini hata biashara inaweza ikakonda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko roho ya kukonda, na nyuma ya kukonda au nyuma ya kila kukonda kuna roho inayosababisha ukonde. Hebu angalia kitabu cha Marko ile sura ya 9 mstari wa 18. Marko sura ya 9 mstari wa 18.
Marko sura ya 9 mstari wa 18. Na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoa povu na husaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiwezi. Huyu ni pepo, pepo ni roho, lakini ana uwezo wa kumkondesha mtu, anamkondesha. Tunaona kijana ambaye alikuwa ameletwa kwa wanafunzi na baba yake, ambaye alikuwa na kifafa, lakini pia alikuwa anakonda. Mlishe uwezavyo, anakonda. Kula mayai wewe unakonda, kunywa maziwa wewe unakonda. Yaani chochote unachokula wewe haunawili, unakuwa kama frame. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sasa nihame, usiangalie jicho kwa jicho la nyama, angalia kwa jicho la rohoni. Unaweza ukawa mwilini umenenepa, lakini rohoni umekonda. Unajifunza lakini hakuna kitu kina gain ndani yako, unakuwa umewekewa roho ya kukonda. Kuna pepo ambayo ukitaka kusoma Biblia tu usingizi huu hapa. Ukiwa kanisani umekaa unamsikiliza mchungaji anahubiri, we unasikia tu uko tu. Nini? Roho ya kukonda hairuhusu roho yako ile. Umekuja ili ulishwe, lakini nasema hakuna huyu mtu asile ili endelee kukonda. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila roho yoyote ya kunikondesha roho, kunikondesha nafsi, sema achia. Wakati mwingine roho inatamani uombe, maandiko yanasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Unatamani uombe, lakini wakati wa kuomba, mama yangu, usingizi huu hapa, unalala unasema acha angalau niombe kwenye neti, unapanda kwenye neti ndio unakwisha kwa heri. Kuna watu wanalala kwenye makochi hapa, anaamka asubuhi. Ukimuuliza kwa unafanya nini, alikuwa naomba. Uliomba sasa? Hata sijui kama niliomba. Unakuta ameshika Biblia alikuwa anasoma, ameijaza mate. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kila hali ya kukonda. Sema kila hali ya kukonda, kila hali ya kudhoofika, kila hali ya kutatanishwa. Sema nakataa. Sema nakataa. Ewe roho uliyetumwa kunikondesha, ewe jini uliyetumwa kunikondesha, ewe pepo uliyetumwa kunikondesha, achia leo na kuchoma moto na kuteketeza kwa moto. Achia mikono yangu, achia tumbo la uzazi, achia akili zangu, achia macho yangu, sema achia. Haleluya. Vizuri. Namba 5. Namba 4, roho ya wivu. Sema wivu. Hii hapa ndio hapo penyewe. Hapa kuna shughuli. Hata usio wazani wana wivu. Wivu kweli kweli. Roho ya korosho. Kwa nini yeye sio mimi? Basi subiri ya kwako. Mbona huyu amekuja tu jana, mbona huyu tumekuja tu jana ameshachumbiwa. Sasa wewe kama ulikuja afu ukakaa ovyo ovyo, acha wenzako wachumbiwe, wewe bado kubaki kulinda viti hapa. Wewe bacha wa kanisa. Kwa nini wewe umejenga mimi sijajenga? Sasa wewe una raha, umeshalizika mwenzetu. Umelizika kwako nyumba za kupanga. Kwa nini ameanza kanisa? Eti wewe, kwa nini sasa uanze kanisa la kwako? Si ungebaki tu chini ya mtu? Kwani nakuhusu? Nilikuja kuomba mchango. Nilikuja kuomba kibali cha kuchunga kanisa. Nilikuja nikuombe unipake mafuta. Kwa sasa nini kinakusumbua? Nini kina? Wewe si uniache tu mwenyewe, inatosha hivyo tu, inatosha, niangalie hivyo hivyo. Ukiweza kuniombea niombee, huwezi kuniombea acha. Ukisema mama yanarudi kwako, ukinung'unika utajua mwenyewe, lakini mimi niache nisonge mbele. Mwambie hayakuhusu. Wivu, sema wivu. Sema wivu. Sema wivu. Alafu sasa unajua roho wivu haichezi mbali. Okay, jirani yako. Mwambie hello. Mbona hata hujanisalimia umekuja hapa?
Hata uniambii kilemba changu ni kizuri, nasema hata simwambii mlemba wenyewe mbaya, msuko wenyewe mbaya, si amesuka, sina nani amemsuka, inakuhusu nini wewe? Kwani hapa tumekuja kuleta misuko, tumekuja kuleta roho zetu zishinde. Oh, angalia gauni lake amevaa kila siku madela tu, kwani anakuhusu? Si lake. Mwambie acha wivu. Ukimwona mwenzako amependeza, mwambie wow, uko smart. Ikiwezekana unamchumu kabisa, anajisikia naye ni mtu katikati ya watu, sio mtu kule amepigwa kule alikotoka, kazini wamebuzi, kwenye biashara ndio haziji, na hapa akija na nyinyi pia. Jamani, tuende wapi sasa? Tumekimbilia huku, tumejua huku ndio kuna msaada. Maana amesema kimbilieni, kimbilieni kwa Bwana kuna msaada. Msaada wetu katika Bwana, wale tuliowakuta watangulizi wetu sasa. Wivu hatari sana. Mwambie unapopunguza wivu utakufa, alafu utaviacha vitu. Ni bora tu mwambie mtu bwana, uko safi. Yaani sio wanadamu ni maajabu sana. Anasubiri tu kosea. Lakini unaenda tu vizuri, wala kiko kimya tu. Hachangii chochote, kosea. Kakosa kadogo hivi utashangaa. Nipashe inaandika kurasa za kutosha. Inaelezea tu mabaya yako. Mazuri wivu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nachoma moto. Kichaka kinachotunza roho ya wivu. Sema nabomoa chungu kinachohifadhi roho ya wivu. Sema naangusha mnara ulioweka roho za wivu. Sema naangusha kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo, ewe roho ya wivu, chomeka moto, chomeka moto, chomeka moto kwa damu ya Yesu. Amen. Ikae mbali nawe. Nisikilize, sizitaji tu hizi roho kama kuzitaja tu. Kila roho unahitaji na banchi lake chini, yaani roho lakini chini ina mwakala wake. Tunapoipiga tumetungua mtungo mmoja umedondoka chini, tunatungua wa pili unadondoka chini. Kwa hiyo kama eneo lilikuwa limejaa na wao, linakuwa jeupe. Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini duka lako lisiuze? Kwa nini usifanikiwe? Lazima utafanikiwa, kwa sababu kile kinachokutesa, kinachokuumiza, kinachokuhangaisha kimetoweka, na lazima kitoweke kwa jina la Yesu. Tutakwenda kufanya vita na hizi roho, tutafanya nalo vita kweli kweli, na utaanza kuona sasa nuru yako inaanza kuja, neema inaanza kuja, utajiri utaanza kuja, mafanikio yataanza kuja, na uponyaji utakuwa haki yako. Haleluya! Sema roho ya wivu. Hesabu 5:14. Hebu tuangalie andiko lake. Hesabu 5:14. Anasema hivi, Hesabu 5:14. Anasema, kisha mumewe akashikwa na roho ya wivu. Aya, mumewe tena akamwonea wivu mkewe, naye akawa najisi huyo mwanamke. Au kama akiingiwa na roho ya wivu akamwonea wivu mkewe, naye hakuwa na unajisi huyo mkewe. Tunaona hapa anaongelea vitu anafikiria mara mbili. Kumbe mtu anayekuonea wivu anakutia unajisi. Sasa hebu angalia Samueli wa kwanza sura ya 18. Nianze ule mstari wa 7. Sikiliza hapa sasa. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Nao wale wanawake Wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika. Sauli akaghadhibika, akakasirika, akachukia, akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezacho kupata isipokuwa ni ufalme? Nani amekuambia kwamba anataka ufalme wako? Mbona pilipili iko shamba? Wewe inakuwashia nini? Awe ni mchawi, awe umeniloga, au kuna mahala umeweka kizuizi mimi nisipande. Mara nyingi anayekuonea wivu ni mchawi. Unajua wivu ni roho ya kichawi, na maandiko yanasema msimwache mwanamke mchawi kuishi. Jiandae kama hapa, tubu mapema kama unaona wivu kwa ajili ya mafanikio ya mtu. Tutapiga mchawi hapo. Na mbaya zaidi, mchawi sio lazima avae masempele. Mchawi anaweza kuvaa begi yake, akavaa begi, akavaa suti, akavaa wigi, akaweka na makeup, lakini mchawi. Hebu sema kwa jina la Yesu, hapana uchawi juu yangu wala uganga juu ya maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, na usambaratisha uchawi, na sambaratisha ulozi, na sambaratisha uganga kwa damu ya Yesu. Hakuna uchawi. Na ndio maana usiogope, acha wafanye wawezavyo, lakini uchawi hautakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Aha. Biblia inasema isipokuwa ni ufalme. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku hiyo. Hasemi naye vizuri tena. Wakati mwanzoni alikuwa anasema vizuri. Unajua kuona rafiki wakati wewe ndio unamtegemea yeye. I say, nakumbuka mimi mwaka fulani, yaani sitakuja kusahau. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja, sitamtaja jina sababu ni mbea sana. Naweza kumwambia. Sasa nilikuwa kila nikiwa na uhitaji wowote, of course ameniambia mwenyewe, nikiwa na uhitaji wote unaniambia. Sasa nikawa kila kipata uhitaji namwambia, mbea mbea. Sasa mimi akili yangu ikapevuka. Nikakaa siku moja nikajiuliza, nitakuwa nategemea mtu mpaka lini? Siku akiwa hayupo, akiwa hana, itakuwaje? Nitakuwa mgeni wa nani baadaye? Nikaanza kuchukua mazoezi mimi mwenyewe binafsi, taratibu tu, taratibu. Kama nilikuwa namfuata mara mbili kwa mwezi, nikaanza kupunguza, namfuata mara moja. Usiache haraka haraka, kidogo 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 kidogo, nikawa siendi. Nikapiga nikasema, najiwekea muda, ndani ya miezi 3 nitakuwa siendi kabisa. Nikaweka kajitahidi, inauma lakini mchezo inauma, sio jambo jepesi, inauma. Wewe ukitoka mahali unakuwa mwekundu, yani unakuwa mwekundu kweli kweli. Nikasema hapana, lazima nitoboe, lazima niweze. Ukidhamiria kitu lazima ufanikiwe. Mafanikio hayapo nje yako, yako ndani yako, lakini mpaka yatoke ndani yako lazima usababishe jambo litokee, ndio utashangaa yanatokeza ndani yako. Usipochukua hatua utabaki vile vile kabisa. Mimi nakwambia, hata afya yako rahisi sana. Mungu kupa afya na kufanya wewe vizuri dakika chache tu, lakini anakusubiri wewe sasa uamue kuchukua hatua, tena hatua haswa. Mwanamke aliyekuwa anatoka damu, desturi kwenye jamii ya Kiyahudi, ukiwa kwenye siku zako unatengwa mpaka umalize mambo yako, kwa sababu ulikuwa wanaitwa najisi. Sasa huyu mama anatokwa damu sio mara mbili, sio siku tatu, wala sio siku nane, miaka 12. Maana yake kila mtu anamjua, akipita sema yule yule yule, na hutaki kuonekana. Ukiona watu wamekaa pale, unapita pembeni, Au kutana kusanyiko inabidi kwanza ujifiche wapite, alafu ndio upite, kama hakuna mahali pa kuchepuka. Ukijichanganya tu umekamatwa, na ukikamatwa adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke sasa akasikia habari za Yesu, yaani akasikia. Kusikia sio issue, wote tunasikia, ila kuchukua maamuzi juu ya kile ulichosikia ni hatari sana. Mtu anawaza sasa itakuwaje, nitaelewekaje, watanionaje? Wote wanakuonaje? Kwa mfano sasa hivi wanakuonaje? Sio wanakuona tu mtu uliyechoka na maisha, huna lolote, ila hawakuambii, ila wakikaa pembezoni chobingo wanakuzungumzia wewe tu, ona leo alivyochoka hivi, ulivyochoka leo unamuonaje? Midomo yake imebabuka, Maisha yamesha kumpiga. Sisi tushawaambia watu kama hawa, lakini ukiwa naye mahali hazungumzii, yeye anaonyesha mstari wa mbele kukupamba, unaonekana na wewe, kwa sababu hivyo unalewa na zile sifa. Kataa. Ukimwona mtu anakusifia sana, muulize kulikoni. Sio tu wewe unasema napenda jamani mwingine, wewe hupendwi. Mariamu yuko Galilaya amekaa na Yesu, ni binti wa watu. Anaposhangaa jamaa anatokea hapa, anasema salamu, umejaa neema kuliko wanawake wote, na mbarikiwa tumbo lako mbarikiwa. Anamuuliza, wewe kaka, wewe baba, unaniambia mbona hii salamu ni ya namna gani? Mbona sielewi haya mapambo haya, tuwekane bayana. Akasema usiogope, mimi nimetoka mbinguni. Maanake nini? Huyu dada hakubali tu, yani salamu salamu tu, anapambwa kiasi ambacho mpaka anasema mbona mimi hata siko hivyo. Alafu wewe kidogo tu hata hujapambwa kinamna hiyo, yaani ushapiga magoti. Thank you. Sema nakataa. Lazima uulize, hii KRS ya namna gani? Sasa ajabu ndio umenifunga. Kwa hiyo nataka kunilevya hapa nisifanye kitu ambacho natakiwa kufanya ili kutoka hapa. Maana yake naendelea kubaki hapa. Nikapambana ule mwezi, miezi tukaisha, nikaingia ule mwezi nikasema hapa siendi kabisa. Nikakaa miezi 6 sijakanyaga. Ndugu yangu, yule jamaa akaanza kunichukia. Akaanza kunichukia, akaanza kutafuta. Haniulizi mimi sasa, anauliza watu wa pembeni yangu. Hivi siku hizi Adriano nani ambaye huwa anamsaidia? Jamani, mimi wa kusaidiwa kweli? Wanadamu yani ni watu wa ajabu. Lakini nataka nikwambie nini hapo? Kuna mtu kabisa akiona tu umeanza kunawiri na anajua wewe huna chochote, huna A, E, I, O, U, anaanza kuona A ameitoa wapi, E ameitoa wapi, E ameitoa wapi, O amemwambia nimevitoa kwenye daftari kule ambako huwa zinapatikana, hata wewe kuvipata. Na nikwambia usifikiri A, E, I, O, U wanapata watu wa aina fulani fulani. Hapana, hata na wewe utapata ya kwako. Nasema hata na wewe utapata ya kwako. Nyumba utapata ya kwako, gari utapata la kwako, mtoto utapata wa kwako, mume utapata wa kwako, promotion ya kwako, afya ya kwako, fedha ya kwako. Hebu sema ya kwangu nitapata. Kila kitokacho kwa Baba mianga ni chema, wala hakina kivuli cha kugeuka geuka. Na after all Mungu hana upendeleo. Pigia Yesu makofi kama unaweza. Hebu sema roho ya wivu. Sema naishambulia roho ya wivu kwa damu ya Yesu. Sema roho ya wivu naishambulia kwa damu ya Yesu. Namba 4. Namba 6. Namba 5. Namba 5, roho ya huzuni. Roho ya huzuni. Hebu sema roho ya huzuni. Sema nakataa roho ya huzuni. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Hapa ni Hana anamwambia kuhani Eli, usimzanie mwanamke mjakazi wako maana ni mwanamke asiye na maana, lakini mwanamke mwenye roho ya huzuni. Ana roho ya huzuni.
Roho ya huzuni. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Roho ya huzuni. Maana yake moyo wake umejaa huzuni. Maana yake kila alipokaa na huzuni, uso wake umejaa huzuni, amejaa simanzi. Kumbe kuna roho ya huzuni. Lakini pia utaona namba 6, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Namba 6, roho ya usingizi. Roho ya usingizi. Roho ya usingizi. Usingizi kwenye biashara, usingizi kwenye mambo ya msingi. Unajikuta kwenye mambo ya msingi wewe unalala tu. Usingizi unaozungumzwa hapa sio usingizi wa kulala. Ni usingizi yani kwa maana ya kwamba unakuwa mzito kwenye vitu fulani. Kwenye vitu ambavyo vina msingi, yani unakuwa mzito sana, lakini ambavyo vina msingi unakuwa active, unakuwa mwepesi. Lakini vile ambavyo vina malengo kwa ajili ya kesho yako unajikuta huwezi. Hiyo ni Isaya 29 mstari wa 10. Acha nizitaje tu kwa sababu kuna kitu cha kufanya hapa kabla muda wetu haujaisha. Isaya 29:10. Namba 7, roho ya uzito. Roho ya uzito. Uzito kwenye miguu, uzito kwenye mikono, uzito kwenye kila mahali. Unakuwa na uzito, roho ya uzito. Isaya 61 mstari wa 3. Twende haraka haraka kidogo kwa sababu kuna kipande ambacho nataka nikifanyie kazi. Nisikupe tu hizi za kufanyia kazi alafu mwisho wa siku sija kuelekeza nini cha kufanya. Isaya 61 mstari wa 3. Namba 8, roho ya uongo. Roho ya uongo, uongo, uongo. Yaani unajikuta ni kusema uongo tu, uongo, huwezi kusema iliyo kweli. Roho ya uongo. Mika sura ya 2 mstari wa 11. Mika sura ya 2 mstari wa 11. Namba 9, roho ya dunia. Roho ya dunia. Roho ya dunia. Dunia. Unaona dunia ina roho yake. Watu wamepotelea mule wengi sana. Ukitaka kumtoa mtu duniani, shughulika na hii roho ya dunia. Kwa wale wa mama wazazi mlioko hapa, vijana wenu, watoto wenu wamemezwa na dunia, dunia imewakamata kweli, ni hapa, wako hapa. Roho ya dunia ikimwingia mtu anaipenda dunia vibaya mno. Alafu ukiipenda dunia kumpenda Bwana hakuna ndani yako. Utajikuta unaingiza tu mambo ya Mungu, lakini hauwezi kuwa serious. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Namba 10, roho za mashetani. Roho za mashetani. Roho za mashetani. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 14. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 14. Roho za mashetani. Namba 11, roho za uchafu. Roho za uchafu. Hapa kwenye roho za uchafu ndio unapatana ile tatizo la ushoga. Ziko hapa. Kama kuna mtu anasumbuliwa na ushoga, unataka kumsaidia, piga roho za uchafu. Kuna jeshi hapa ambalo linaingia watu. Ikikuingia hii, unajikuta tu yani wewe mambo ya ushoga unayotaka tu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 13. 16 13. Namba 12, roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Isaya 53 mstari wa 3. Roho ya kukataliwa. Unakataliwa tu kwenye biashara, unakataliwa kila unachofanya hakuna mtu anayekukubali. Hiyo ni roho. Kwa wale ambao unasumbuka na kukosa kibali, unachumbiwa, unaachwa, unaajiriwa, unaachishwa kazi, maana yake unakataliwa. Isaya 53 mstari wa 3. Namba 13, roho mbaya. Roho mbaya. Roho mbaya. Yaani kuna watu wana roho mbaya. Roho mbaya. Mambo ni ubaya, kumfanya mtu ubaya dakika mbili tu. Naweza kumfanyia ubaya mtu anytime.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14. Hii roho ilikuwa imemwingia Sauli, akaanza kufanya ubaya, akiwafanyia watu wa Mungu ubaya. Ukimwona mtu yeyote anamfanyia mtu wa Mungu ubaya, yaani haogopi kwamba huyu ni masihi wa Bwana, haogopi kwamba huyu ni chanda cha Mungu na anamfanyia mabaya. Sio yeye, ana roho ya ubaya ndani yake, ndio inamdrive wafanye hivyo, kwa sababu kuna roho ya ubaya ndani yake. Hii roho ya ubaya iko tayari kuua, iko tayari kuua vipawa, iko tayari kuua biashara ya mtu, iko tayari kuua hata afya ya mtu, iko tayari hata kutoa uhai wa mtu kabisa. Roho mbaya. Hebu sema kwa jina la Yesu, nasimama kinyume na kila roho mbaya kwa damu ya Yesu. Sema, ewe roho mbaya, hama kwangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa basi, hizo ni baadhi, ziko nyingi, lakini siwezi kuzitaja zote kwa sababu ya muda. Utazitafuta wewe mwenyewe kwa wakati wako, kwa sababu zipo tu nyingi kwenye Biblia. Lengo langu ni nini? Unapokuwa unaomba, basi unajua nini ambacho unaomba, uwe na target. Bwana Yesu asifiwe. Uwe una shabaha mahala ambapo unataka utume mizinga yako. Kama ni roho za uchafu, unaamua usiku wala unashughulika na roho ya uchafu tu, uchafu, uchafu kwenye nyumba ya Bwana, uchafu kwenye kwa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, roho ya uchafu, roho ya uchafu kwenye anga. Inaweza isiingie kwa mtu, lakini ikakaa kwenye anga. Kwa hiyo mtaa wenu wa hapo ukawa kuna vitu vichafu vinaendelea, na wewe unakaa hapo. Haiwezekani wewe mtu wa Mungu ukae mahali hapo kuna uchafu unaendelea. Kwanza ni fedheha. Kwa hiyo unaamua kuingia katika ulimwengu wa roho, unafanya vita na hiyo roho ya uchafu, na ina mtawala wake. Unapoipiga matendo machafu yanakauka, unaweza kutawala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sasa namna roho hizi zinavyomwingia mtu, hizi roho zinamwingiaje mtu sasa? Roho ya uchafu, roho ya huzuni, roho ya usingizi, roho ya woga inamwingiaje mtu sasa? Inamwingiaje mtu sasa? Hizi roho zinamwingiaje mtu? Hapo ni mahala pa muhimu sana, na inawezekana hizi roho zinakaa ndani yako, na kwa sababu zinakaa ndani yako zinakudhoofisha, zinakufanya unakuwa duni, zinakufanya unakuwa mgonjwa. Sasa zinaingiaje hizi roho ndani ya mtu, au zinawaingiaje watu hizi roho? Namba moja, roho hizi, hatua ya kwanza au namba moja, zinaingia kwa kupuliziwa. Kwa kupuliziwa. Mtu anaweza kusimama labda kaskazini, anaangalia upepo unaelekea wapi? Upepo unaelekea kaskazini. Anasimama mahala pa juu, alafu anaanza kupuliza huko, anaongea na kupuliza roho ya umaskini kwenye huu mtaa, roho ya umaskini kwenye hawa watu, hii jamii ya umaskini, ili kwamba mimi niwauzie kila kitu hawa. Au kama kuna biashara zinazoendelea mahali hapo, anaweza kupuliza roho ya kukondesha biashara za wengine, ili kwamba wateja wahamie kwake. Anapuliza. Kwa hiyo hizi roho zinapulizwa. Kwa hiyo roho inaingia, namba moja inaingia kwa kupulizwa. Ndio maana hata wewe unaweza kupuliza roho ya utakatifu kwa wanao, roho ya utakatifu kwa mumeo, ukapuliza ukasema, kwa jina la Yesu Kristo ninapuliza roho ya uhai kwenye hii nyumba. Kama kuna mgeni anakuja, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye ameshindikana kabisa, unapuliza, akiingia zile roho zinamwingia, zinabadilisha fahamu zake. Hicho ndicho ambacho watu wengi wanafanya walioelimika na kustaarabika. Siku hakuna uchawi ule mpaka achukue unyayo. Haya ni mambo ya zamani. Sasa hivi hawafiki mahali tumekanyaga achukue unyayo, hana habari, anapuliza tu kitu kinakuingia kwa chao, na akili inabadilika. Imekuwaje? Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyenipulizia ninaamuru ile roho iliyoingia kwa kupuliziwa irudi kwake kwa damu ya Yesu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai.
Mtu akawa nafsi hai. Maana yake ni roho imeingia ndani ya sanamu lililotengenezwa la udongo likawa nafsi hai. Una uwezo wa kupuliza roho ya utajiri kwenye mikono yako au kwenye biashara yako. Unaamua siku hiyo, unaomba, unajikoki vizuri kabisa, alafu unawahi kwenye genge lako, kwenye duka lako, unaanza kupuliza. Unapuliza, unaongea roho ya utajiri, roho ya faida. Unaanza kupuliza, maana yake inajaa roho ya faida. Mashetani wakija wanakutana moto, wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo watu wa giza wanafanya hivyo, na ndio maana Yesu anasema kwamba sisi tulio watu wake tumekuwa hatujui mambo mengi sana, lakini wale wa gizani wana hekima kuliko sisi, maanake wanajua kutumia ulimwengu wa roho vizuri. Namba mbili, namna roho hizi zinavyomwingia mtu, kumiminiwa mafuta. Kumiminiwa mafuta. Kumiminiwa mafuta au mafuta ni kitu cha msingi na cha muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Usimiminiwe mafuta kichwa kichwa. No. Mafuta yana nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho. Hebu angalia Mathayo. Hebu fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 7 hadi 12. Mathayo 26, Mathayo 26 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 12. Anasema hivi: mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakakasirika, wakasema, ni nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. 11. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. 12. Maana kwa kumiminiwa, kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivi ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Hebu sema, ili kuniweka tayari
Ili kuniweka tayari
kwa maziko yangu. Aha, kumbe mafuta yanapomiminwa juu ya mtu yanamfanya huyo mtu awe tayari kwa ajili ya. Sasa sio lazima tutaje Yesu maziko yake, lakini mtu anaweza kukumiminia mafuta wewe, lakini lengo lake sio jema wala sio zuri. Unakuwa umewekwa kwa ajili ya uharibifu, unakuwa umewekwa kwa ajili ya mateso, unakuwa umewekwa kwa ajili ya uharibifu fulani, na namna ya kutoka pale haiwezekani, kwa sababu kuna mafuta umemiminiwa tayari. Maanake wewe uko tayari kulogwa, uko tayari kuugua, uko tayari kwa ajali. Kuna mtu amekumiminia mafuta. Sasa si lazima mtu umuone amekuja amekumiminia mafuta, lakini uchawi umeadvance. Mtu anaweza kuwa rohoni akachukua tu picha yako au nguo zako akasema huyu ni Eliza. Kwa hiyo kwa sababu huyu Eliza leo namimina mafuta, akachukua mafuta kwenye kichupa chake akaanza kumimina, awe tayari kwa ajali, awe tayari kwa magonjwa, awe tayari kwa hiki, kwa hiki, kwa hiki, kwa hiki. Unashangaa mabaya yanaweza kukupata wewe, kwa sababu kuna mtu mahala ameshakuweka wakfu.
Nakataa.
Ndio pale unaota ndoto unapaa, unaota ndoto Ajabu, unaota ndoto si mavitu ya ajabu ajabu, unajaribu kuomba havitenguki, kwa sababu unaomba kwa mazoea, kwa sababu unaomba haujui chanzo, kwa sababu unaomba haujui nini kimefanyika nyuma ya pazia. Lakini kumbe kuna mtu amekumiminia mafuta mahala kwenye ulimwengu wa roho, na mpaka mafuta huyu nimeweka wakfu huyu aharibikiwe maisha yake yote. Hebu sema natembea rohoni, sema natembea rohoni, sema natembea rohoni mpaka mahala pale walipomimina mafuta. Nasema natembea rohoni mpaka mahala pale walipomimina mafuta, kuniweka tayari kwa magonjwa, kuniweka tayari kwa hasara, kuniweka tayari kwa aibu. Sema nafyatua, sema nafyatua mtego, sema nafyatua mtego kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema yeyote aliyenimwagia mafuta, aliyenimiminia mafuta kwa namna ya ndoto, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya kichawi, kwa namna ya uharibifu, kuniweka tayari kwa ajili ya kifo, kuniweka tayari kwa ajili ya kuzikwa, kuniweka tayari kwa ajili ya aibu. Sema nakataa, sema nakataa, hiyo hali iondoke. Natengua leo, natengua mafuta yao, natengua mafuta yao, natengua mafuta yao, natengua mafuta yao. Nataka nimsikie mtu mmoja akitengua mafuta yao, nataka nimsikie mtu mmoja akitengua mafuta yao. Natengua kwa jina Yesu, natengua mafuta walioniwekea, natengua mafuta, mafuta ya aibu, mafuta ya laana, mafuta ya mateso. Hebu tengua kwa jina Yesu. Matuta ya magonjwa ya tumbo, tengua kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashetebe reria maneno mashapa, natengua mafuta yao, natengua mafuta yao, natengua mafuta yao, natengua mafuta yao, mafuta yao waliomwagisha kinyago chao, mafuta yao waliomwaga kwenye kinyago chao, kama yule mwanamke aliyemfuata Yesu akavunja kinyota chake, akampaka Yesu mafuta, akamiminia kichwani, akaiandaa mauti yake, akiandaa kwa ajili ya mauti yake, akiandaa kwa ajili ya kifo chake, akiandaa kwa ajili ya mauti yake. Leo naamuru kuanzia sasa, mwanamke mchawi alinimiminia mafuta, mwanaume mchawi alinimiminia mafuta, mtu yeyote ambaye nilienda kwake akanimiminia mafuta, mafuta ya aibu, ili aniandae kwa aibu, kwa anguko lijalo. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, nakataa ile anguko, nakataa, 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 nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kuanzia sasa. Hey, kataa wewe, kataa, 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 kataa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Sema nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen, sema amen. Naomba ukae kidogo, namalizia hapo. Namba tatu, kuwekewa mikono. Sasa hii inawakamata kuwekewa mikono. Unaweza ukaingiziwa hiyo roho kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingiziwa hiyo roho kwa kuwekewa mikono. Na ndio maana nikufundishe jambo moja, usio mwepesi kukubali mtu yeyote tu akuweke mikono. Lakini pia hata wewe mwekaji wa mikono usio mwepesi mtu yeyote tu kumwekea mikono. Si kama unaelewa eh? Unaweza usielewe sasa kwa sababu sio wakati wako kuelewa, lakini lipokee hilo neno. Halafu Roho Mtakatifu umuombe akusaidie au akuonyeshe ni watu wangapi wameathirika kwa kuwekewa mikono au kwa kuwaekea wengine mikono. Sasa kwenye kitabu kile cha Hesabu 27:18 nikuonyeshe jinsi roho inavyoweza kuhamishwa au heshima ya mtu au aibu ya mtu. Ukajikuta umewekewa aibu fulani ya mtu fulani, hiyo mimi nakataa, hiyo nakataa, sitarisi aibu ya mtu, sitarisi matatizo ya mtu.
Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Uovu wa baba hatauchukua mwana, na uovu wa mwana hatauchukua baba. Mwenye haki, haki itakuwa juu yake, na mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake. Sema amen. Sema amen. Hesabu 27 mstari wa 18 na mstari wa 19. Anasema, Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu ambaye roho iko ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya jumuiya yote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Mstari wa 20, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili jumuiya yote ya wana wa Israeli wapate kumtii. Hebu sema, utaweka sehemu ya heshima yako juu yake, ili jamii ya wana wa Israeli wapate kumtii. Lakini anawekewa mikono. Ile mikono iliyowekwa juu ya Yoshua, ndani ya Musa kuna sehemu ya roho Mungu anaihamisha, anaiweka kwa Joshua, ili kwamba Joshua akisimama watu wote wamheshimu. Kumbe heshima huwa inahamishwa. Kwa hiyo kuna spirit inaweza kuhama kwa mtu kwa kuwekewa mikono, roho mbaya au roho nzuri. Kwa hiyo namna ambavyo roho zinaweza kuja kwenye maisha ya mtu ni kwa namna tofauti: kupuliziwa, kumwagiwa mafuta, kuwekewa mikono, lakini njia nyingine kusemeshwa. Ezekieli sura ya 3 mstari, sura ya 2 mstari wa 2, aliposema nami roho ikaniingia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usikubali kama hao wakuta watu maneno ya kishenzi afu na mtu. Eti nasema wala hanidhuru kwa sababu wanaongea tu wenyewe, hawaongei tu wenyewe, wanatema roho. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 16 kuanzia mstari wa 11, maandiko yasema, kisha nikaziona roho za uchafu zikitoka kwenye kile kinywa cha yule mnyama na kinywa cha joka na nabii wa uongo, zikawaendea wafalme wa dunia. Roho za uchafu zinatoka kwenye kinywa cha joka. Ina maana kuna roho. Ndio maana maandiko yasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaona wewe umekaa hapo, niko hapo mimi nazungumza, kuna maneno na sio maneno nayoongea hapa, ni maneno yenye roho nyuma yake, ambayo unapoyakamata, upende usipende, kuna tabia njema inaanza. Ukubali usikubali, kuna nuru inatokea. Upende usipende. Na ndio maana sihangaiki, mimi sina haja kukuwekea mikono. Maneno yangu ni roho tosha, yana uwezo wa kuleta badiliko kwako. Aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye. Leo kuna watu utasimama kwenye biashara. Nasema kuna watu biashara yako inasimama, kuna watu huduma yako inasimama, kuna watu kazi yako inasimama. Kwa nini? Kwa sababu kuna sauti unaisikia na kuna roho inaingia ndani yako. Ulikuwa dhaifu, unapata nguvu. Na ndio maana watumishi wa Bwana wa kweli ambao wanajua kutumia vinywa vyao sawasawa, hawahitaji kuhangaika kuanza kuvurugana na watu. Wanatamka vitu vinaachiliwa. Unashangaa wewe kama mshale umekuchoma, kumbe kuna jini ndani yako. Lile neno ni mishale. Unajua maneno ni kama mikuki, maneno ni kama mishale, lakini sio kwako wewe, kwa yule adui aliyekaa ndani yako, na washambulia waliokaa ndani yako, na wapiga waliokaa ndani yako, na wafyeka waliokaa ndani yako, na wakata waliokaa ndani yako. Nasema na watoboa macho, nasema na waponda, na waharibu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Naomba kila mmoja usimame. Naomba kila mmoja usimame. Kila mmoja naomba usimame. Weka vitu vyako vizuri sasa. Taka dakika 5 tusimame kinyume na roho hizi. Dakika 5. Naomba kila mmoja usimame.
Maana yake nini? Utatamka maneno. Yale maneno unayoyatamka ni silaha, ni moto, ni maangamizi, ni mikuki, ni mishale, ni mabomu. Unaelekeza yatue wapi? Yanapotua yanaacha alama. Maana yake chochote kilichokutesa kinaanza kuyeyuka, kinaanza kukatika, kinaanza kuvunjika, kinaanza kuharibika, na utaanza kuona upenyo kwenye maisha yako. Haleluya! Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii uliyonipa siku ya leo. Kwa damu ya Yesu, roho za mateso ninazikamata, roho za umaskini ninazikamata, roho za huzuni nazikamata, roho ya kudhoofika naikamata, roho ya kuchoka naikamata, roho ya wivu naikamata, roho ya usingizi naikamata, roho ya kukonda naikamata kwa damu ya Yesu. Kila roho niliyotumiwa ikatesa na kuathiri maisha yangu, kwa damu ya Yesu leo nasimama nayo kinyume kwa damu ya Yesu. Sema roho ya dunia, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sema roho ya uongo, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Roho za mashetani, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Roho za uchafu, achia maisha yangu na watoto wangu na taifa langu kwa damu ya Yesu. Roho ya kukataliwa, achia. Roho mbaya, achia. Roho ya wivu, achia. Roho ya usingizi, achia. Roho ya huzuni, achia kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Napiga wafalme wao, napiga majemadari wao, napiga mashujaa wao kwa damu ya mwanakondoo. Napiga madhabahu zao kwa damu ya mwanakondoo. Napiga agano lao na sadaka zao kwa damu ya mwanakondoo. Roho zote ambazo zimejikusanya katika ulimwengu wa roho nazifuata sasa kwa damu ya mwanakondoo. Daudi akamuuliza Bwana alipokuta serikali imechomwa moto, akamuuliza Bwana, je, niwapate? Je, niwafate? Je, nitawapata au nitawapokonya vyote? Bwana akasema wafuate, utawapata na utarudisha vyote. Daudi akachukua jeshi lake akawaambia twendeni. Leo naamuru kwa jina Yesu, watu walioko mahali hapa na wanaosikia mahala popote, ni saa ya kuwafuata katika jina la Yesu, ni saa ya kuwafuata, kurudisha mali zetu kwa damu ya mwanakondoo, kurudisha uhuru wetu kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru mashetani waliovaa mwili, naamuru mashetani waliokaa kwenye maisha yetu, naamuru mashetani, roho za wivu nazifuata, nazipiga, achia kuanzia sasa. Kila kwenye wivu, kwenye mauti yoyote, napiga kuanzia sasa. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya magonjwa, roho ya laana, napiga kuanzia sasa. Roho ya usingizi, roho ya uvivu, na ikataa kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa ya kansa yaliyoletwa na roho chafu, magonjwa ya kukonda kwa damu ya mwanakondoo, ewe roho ya kifafa, ewe roho ya kukonda, ewe roho ya uziwi, ewe roho ya upofu, achia kuanzia sasa. Watu hao waone. Roho ya kudhoofika, achia kuanzia sasa. Hautazoofisha watu hawa kwa damu ya mwanakondoo. Hebu shambulia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kwenye kitabu kile cha Isaya rakoposhata ile sura ya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa silaha yoyote. Kamata silaha zao, choma moto silaha zao, angamiza silaha zao, choma moto vifaru vyao, choma moto, choma moto hazina ya silaha, choma moto akiba ya silaha zao, choma moto kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Hebu kaa mbali, kaa mbali nao sasa kwa damu na kondoo. Weka biashara yako mbali kwa damu na kondoo, weka watoto wako mbali kwa damu na kondoo, weka huduma yako mbali na kuonewa. Mungu amesema utakuwa mbali na kuonewa. Ni wakati sasa wa kutoka kwenye hali ya kuonewa, ndoa yako kuonewa, biashara yako kuonewa, kazi yako kuonewa, mikono yako kuonewa, kwa damu na kondoo. Wewe sio kuonewa tena, kaa mbali na kuonewa katika jina la Yesu. Mungu amesema watashinda nawe, lakini hawatashinda kwa damu na kondoo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 23 mstari wa 29, rakapashapa eremanonokapa. Neno la Mungu ni nyundo, Kitabu cha Yeremia ile sura ya 51 mstari rakapashapa wa 41. Nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mataifa. Eposhatatata eriamatorebeshapa eramakapa. Nabomoa leo, navunja leo, nateketeza leo, naharibu leo mipango ya kuzimu. Hebu angamiza mipango yao waliopanga mwaka huu, futa mipango yao, ramani ya ubaya, futa ramani yao, futa mchoro wao, futa mabaya yao, futa katika jina la Yesu. Nafuta, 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 nafuta njia kuu, nafuta njia nyembamba, nafuta njia zote kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashatata eriamasototo. Imeandikwa, basi mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hebu mpinge sasa, mpinge shetani na majeshi yake, mpinge shetani na mawakala wake, wapinge kuanzia sasa. Pinga wote waliokuja kwenye afya yako, pinga wote waliokuja kwenye maisha yako kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashata eliamatorobeshapa, katika jina la Yesu ninawapinga, nawapinga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Hebu wapinge sasa, wapinge sasa wote wenye kiburi, waliojiinua kiburi, waliojiinua juu yako, wapinge kwa jina la Yesu, wapinge, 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 wapinge katika jina la Yesu. Rekapashatatata erakapashata eriamandoroboshata, katika jina la Yesu, wapinge hao, wapinge hao katika jina la Yesu. Wamekuja kwa njia moja, watawanye kwa njia saba, watawanyike, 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 watawanyike. Waliopanda anga tawanyikeni, waliopanda bahari tawanyikeni, waliopanda ardhi tawanyikeni, waliopanda milango tawanyikeni, waliopanda kwenye biashara tawanyikeni. Rakapashandereba eriamanderoboshateria, katika jina la Yesu. Tawanya, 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 endelea kutawanya, endelea kutawanya, endelea kutawanya, endelea kutawanya, endelea kutawanya hao, tawanya hao kwa jina la Yesu, tawanya hao kwa jina la Yesu, tawanya hao kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mitume 12 watahukumu kabila za watu. Hukumu sasa, hukumu sasa, hukumu sasa. Achia hukumu juu yao, achia hukumu juu yao, achia hukumu juu yao, achia hukumu juu yao, achia hukumu ya moto, na achia moto, na achia moto, na achia moto, na achia moto, na iachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, na waletea damu, na waletea damu, na waletea damu, wapelekee damu, wapelekee damu ya Yesu, wapelekee damu ya Yesu, wapelekee damu ya Yesu, wapelekee damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina moto, damu ya Yesu ina sauti, damu ya Yesu ina uweza, damu ya Yesu inafungua. Wapelekee damu ya Yesu, wapelekee damu ya Yesu, wapelekee damu ya Yesu, wapelekee damu ya Yesu. Peleka damu, peleka damu, peleka damu kwenye vyanzo vya kichawi, peleka damu kwenye madhabahu zao, peleka damu njia panda, peleka damu kwenye mashimo yao, peleka damu kwenye magereza yao, peleka damu kwenye anga, peleka damu kwenye ardhi, peleka damu kwenye vyanzo vya maji, peleka damu kila mahala, peleka damu. Elisha alipeleka chumvi, akaweka chumvi kwenye chombo kipya, akaenda kwenye chanzo, akatupa ile chumvi. Wewe toka sasa, nenda na damu ya Yesu. Wewe una chumvi, bali una damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka, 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 peleka damu ya Yesu. Wapelekee damu, wapelekee damu, wapelekee damu kwenye vyanzo vyote. Peleka damu, peleka damu vyanzo vya maskini, peleka damu vyanzo vya magonjwa, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Elisha alipeleka chumvi, wewe peleka damu, wewe peleka damu, peleka damu ya Yesu, damu ya mjumbe wa Agano Jipya, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, Peleka damu, peleka damu. Yesu alipeleka damu yake. Yesu alipeleka damu yake. Yesu alipeleka damu mahala patakatifu kwenye kiti cha rehema mbinguni. Wewe peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu kwenye ile hali inayokutesa, peleka damu kwenye roho za uchafu, peleka damu kwenye roho za magonjwa, peleka damu kila mahala, peleka damu kwenye roho ya dunia, roho ya dunia iliyoachilia watu, dunia iokolewe, dunia iokolewe, dunia iokolewe, dunia iokolewe. Na peleka damu kwenye roho ya dunia, naweka damu, naweka damu, napeleka, peleka damu ya wokovu, peleka damu ya msamaha, peleka damu ya rehema, peleka damu ya ukombozi, peleka damu ya ukombozi, peleka damu, peleka, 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 peleka. Peleka damu kwenye duka lako, peleka damu kwenye kiwanja chako, peleka damu, peleka damu kwenye kiwanja chako, kwenye ofisi yako, peleka damu kwenye kiti chako kule ofisini, peleka damu, peleka damu kwenye vyeti vyako, nyaraka zako zote kule serikalini, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu kwenye cheti zako cha kuzaliwa, cheti zako cha kuzaliwa, peleka damu kwenye vyeti vyako vya shule, peleka damu, peleka damu mahala pote nyota yako ilipochukuliwa, peleka damu, peleka damu, mikono yako, peleka damu, peleka damu, miguu yako, tumbo la uzazi walipolishikilia, peleka damu, peleka damu ya mwana-kondoo, peleka damu ya mwana-kondoo, peleka damu ya mwana-kondoo, peleka damu ya mwana-kondoo, rekapashata kwenye miguu yako, peleka damu, peleka damu kwenye nyayo zako, mate yako aliyochota, nguo zako alizochukua, kucha zako alizochukua, peleka damu kila mahala ambapo kuna kitu chako, peleka damu mahala jina lako lilipowekwa, katika jina Yesu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka, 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 peleka kwa damu ya mwana-kondoo, damu ya mjumbe wa agano jipya, peleka kwa jina Yesu. Rekapashata erakapashandorobo eriamandoroboshata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante, pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe, ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Pigie Yesu makofi. Sikiliza, kuna kitu kikubwa Mungu amefanya. Kuna jambo Mungu amefanya. Nasema kuna jambo, maombi haya uliyoyaomba yamefanya kitu kikubwa sana. Pigie Yesu makofi tena.